So
Do I look really sad?
I will tell this. How long have you been in the queue?
An hour.
An hour.
Yeah.
Just waiting for.
We don't know what.
Just waiting for the immigration to present our visa.
This is so bad, eh?
Idara ya Uhamiaji inachukua fursa hii kutoa taarifa kuhusu video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha taharuki kwa umma. Video hiyo inamuonyesha raia wa kigeni akilalamika kukaa muda mrefu bila kupata huduma kutoka kwa maafisa wa uhamiaji katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi na ufuatiliaji wa tukio hilo, Idara ya Uhamiaji imejiridhisha kuwa abiria anayelalamika aliingia nchini kwa ndege ya shirika la ndege la KLM akitokea Amsterdam katika majira ya saa 2:50 usiku wa tarehe 26 Novemba 2022. Ndugu waandishi wa habari, ndege hiyo ilikuwa na jumla ya abiria 317 ambapo abiria 226 walishuka katika uwanja wa ndege wa KIA mnamo saa 3:06 usiku na kuanza kupata huduma za kuingia nchini. Abiria hao 226 walihudumiwa kwa takriban dakika 94 ambapo ni wastani wa dakika 2 na sekunde 40 kwa kila abiria. Hivyo idara ya uhamiaji inapenda kujulisha umma kuwa kwa mujibu wa viwango vya kimataifa vya shirika la usafiri wa anga duniani ICAO, abiria mmoja anastahili kuhudumiwa kwa muda usiozidi dakika 3. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo abiria 91 waliokuwa washukie katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA walielekeza kushuka uwanja wa ndege wa KIA mnamo saa 5:45 usiku baada ya abiria wa awali kuhudumiwa na kuondoka. Walielekezwa kushuka uwanja wa KIA kutokana na sababu za kiufundi zilizopelekea ndege ya KLM kutokuelekea Dar es Salaam. Katika awamu hii ya pili, abiria 91 walihudumiwa kwa wastani wa dakika 2 kwa kila abiria, ambapo walianza kuhudumiwa mnamo majira ya saa 5:50 hadi saa 6:35 usiku. Ndugu waandishi wa habari, kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inajulisha umma kuwa taarifa zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii sio sahihi, kwani abiria wote walihudumiwa kwa mujibu wa taratibu na viwango vya kimataifa vya kuhudumia abiria katika viwanja vya ndege. Ndugu waandishi wa habari, idara ya uhamiaji imefanya uchunguzi na kujiridhisha kuwa aliyefanya kitendo hicho na kurekodi na kusambaza video hiyo iliyoleta taharuki nchini na duniani kote ni raia wa Tanzania ambaye ameonyesha kuwa sio mzalendo kwa taifa letu na ana nia ovu ya kufifisha jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kukuza utalii na uwekezaji hapa nchini kupitia filamu ya Royal Tour. Ndugu waandishi wa habari, idara ya uhamiaji inalaani kwa nguvu zote kitendo hicho ambacho kinaharibu taswira nzuri ya nchi yetu. Idara ya uhamiaji inaendelea kufuatilia ili swala, na huyu mtu ambaye tumebaini kwamba ni raia wa Tanzania basi atachukuliwa, atatafutwa na akishapatikana basi ataeleza kwa nini alikuwa ameamua kurekodi na kusambaza video hiyo na alikuwa na lengo gani.